Vunje,
Naam.
unajua wewe ni rafiki mzuri sana kwangu, na ndio maana kuna vitu vingi sana tunakushirikisha katika familia yetu,
Yaani kweli.
kwa sababu una upendo na sisi. Hivi ulisema katika maisha yako ni nani mtu muhimu sana kwako?
Doso bwana. Kila mmoja na mtu ambaye namuona ni muhimu, lakini kwa upande wangu mama yangu ndo kila kitu.
Mimi kwangu Asia. Asia ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Asia ni mdogo wangu, lakini hata yeye pia ni mdogo wako.
Ni kweli.
Nakuamini sana, ndio maana upo hapa. Baba yangu aliniambia rafiki ana upendo zaidi ya ndugu, lakini ndugu ni ndugu tu. Sikumuelewa kwa nini aliniambia maneno yale, lakini siku za hivi karibuni nimejua nini alikuwa anamaanisha. Unajua Asia alikuwa ni mzima kama mimi na wewe. Alikuwa anatembea, alikuwa anaongea, lakini matatizo ya familia yamemfanya Asia amepooza mwili na kuwa katika hali ile ambayo unayoiona. Wazazi wetu walipofariki, ndugu wote walikataa kuishi na Asia, lakini mimi nikasema nitakaa na dada yangu, nitamtunza, japokuwa yeye ni wa kike, ila haina jinsi. Hata nilipokuwa nimepanga hapa, watu wote walishindwa kumsaidia dada yangu, kumuogesha na kumfanyia kila kitu. Nilikuwa nafanya mimi mwenyewe. Nilipoanza kazi, nilikuomba Vunje unisaidie kumtunza dada yangu pindi mimi nitakapokuwa naenda kazini. Ulipokubali, nilifurahi sana, kwa sababu nilijua dada yangu atapata matunzo kama yale ambayo mimi namtunza kila siku. Lakini baada ya siku mbili tatu, nilishangaa. Kila ninaporudi kazini namkuta Asia analia. Nilijiuliza sana, kwa nini analia? Sikuweza kupata jibu kwa sababu Asia hawezi kuongea. Nikaona lazima nifanye kitu. Nikachukua simu yangu, nikaweka record video na kuificha pale. Niliporudi nikaichukua simu ili nione ni kitu gani ambacho kinamlizaga mdogo wangu kila siku. Vunje, nimekukosea nini? Asia amekukosea nini Vunje? Huu ndio upendo uliotuahidi. Hizo ndio ahadi ulioahidi utamtunza mdogo wangu. Vunje, nilikuamini sana, lakini umenikosea mno Vunje.
Kwani umefanya mapenzi na Asia? Vunja, una huruma. Mdogo wangu anaumwa sana. Mdogo wangu ni mgonjwa. Ndugu wote walimkataa. Alafu mimi ndo nimeamua kuishi naye. Na ukawa kama rafiki. Kweli baba yangu aliona mbali sana. Rafiki ana upendo wa kweli. Ila ndugu ni ndugu tu. Umemuumiza sana mdogo wangu. Umenikosea sana. Umeniumiza. Siwezi kukusamehe. Ni lazima nawe uumie Vunja. Lazima nikuumize. Lazima upate maumivu kama aliyopata Asia. Ambadi Mbuzi, ingieni.